VERONICA mimi sijawahi kufanya mapenzi tokea kuzaliwa, ingawa wanaume wengi washanifuata na kusema wananipenda. Hivi mapenzi ni kitu gani? Hivi nakuwaje mpaka mtu unapenda? Joel, hivi ni kweli unanipenda?
Nateseka na vitu vinavyohitaji pesa. Hata mapenzi nayo yanitese. VERONICA, najua mapenzi yapo juu ya uwezo wangu. Lakini hata kama ukiwa maskini wa kutupwa kama mimi, bado una nafasi ya kupenda na kupendwa. Nakupenda sana VERONICA. Tafadhali mama.
Ni kweli Joel unanipenda? Nitajuaje? Ama kweli moyo ni ficho la siri. Waswahili wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Nimpende kweli Joel au nimtolee nje? Mapenzi sio kuamua, yanakuja bila kujua. Mbona silali? Au ndio? Siwezi kuwa nimempenda Joel, yule Joel mikokoteni, basi nitakuwa nimelogwa. Labda maneno yake. Inawezekana maneno yake yameniloga.
Okay VERONICA, labda nikuweke wazi tu bila kukuficha. Kwa maana nikiendelea kukuficha sitakuwa nautendea haki moyo wangu.
Maneno yako mazuri Joel, lakini sioni sababu ya kukupenda. Nitabaki na msimamo wangu daima.
Unajua siamini Vero.
Sasa waamini nini Grace?
Umri huo umjui mwanamme? Siamini.
Huo ndo ukweli. Unajua malezi niliolewa mimi ndio yalosababisha hali hiyo.
Malezi gani ulielewa Vero? Karne hii ya 21, msichana kidato cha 6, Vero unanishangaza.
Usinishangae Grace. Nipo shauri. Joel ndio hivyo amenitongoza.
Kamjibu nini?
Nilimwambia nipe muda nifikirie.
Sasa wakati umefika Vero, wewe kwenda na wakati.
Kwenda na wakati una maana gani Grace?
Yeah, si wewe kuwa na mwanamume atabaki hivyo mpaka lini?
Lakini si ndio vizuri? Nitakuwa nimeutunza usichana wangu na pia nitakuwa nimeleta heshima kwa wazazi wangu siku ya harusi.
Hayo mambo ya kizamani Vero. Mambo hayo sasa yamepitwa na wakati. Twende Vero, gari lile jeupe.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Bichonde, sema na mtoto huyo. Sema na mtoto huyo Bichonde.
We bubu, we huna mdomo.
Oho, hapo sasa ndio tunaposhindwana.
Tunashindwa na nini? Wakati mimi nakwambia ukweli, mtoto wetu wote, mtoto yeye mmoja kama dawa.
Ndio maana mimi sitaki apotee mtoto.
Apotee njia gani? Mwanaume wangu mkulanga. Eh? Mtoto yuko form 6, wewe una wasiwasi gani?
Ha, shauri yako.
Shauri yako, shauri yetu. Kazi yako hiyo kuchungulia njiani. Mtoto kasema na nani? Kasema na nani? Huna kazi mzee Msisili? Mzee mzima? Ha?
VERONICA mimi. Inawezekana nimechelewa sana kuingia katika mapenzi. Kwani nina miaka mingapi sasa? 20, 23, 4. Hivi umri gani hasa msichana anatakiwa aanze kujiingiza katika mapenzi?
Umri huo Vero umjui mwanamme? Siamini. Malezi gani uliolewa Vero? Karne hii ya 21, msichana kidato cha 6, Vero unanishangaza.
Sasa wakati umefika Vero, wa wewe kwenda na wakati. Yeah, si wewe kuna mwanamume, utabaki hivyo mpaka lini?
Itakuwa kweli nimechelewa, lazima sasa na mimi nijiingize kwenye mambo haya ya mapenzi. Nimechoka kuchekwa ujinga mimi VERONICA. Mungu wangu, siamini Joel amefuata nini mpaka huku nyumbani. Mambo vipi?
Safi tu VERONICA.
Umefuata nini nyumbani? Hujui kuwa ni hatari?
Najua hilo VERONICA, ila kiu ya kutaka kujua jibu langu ndio nisukuma kuja hapa.
Lakini sijajua mimi hapa nakaa na baba na mama.
Sawa, tafuta sehemu nyingine tuongee vizuri.
Wapi sasa?
Popote pale, lakini iwe mbali kidogo na hapa maeneo.
Ngoja basi nikabadilishe nguo.
Sawa.
Mungu wangu, huwezi kuamini huyu Joel jamani. Sijui ana nini. Nilikuwa na kielele ile mbaya. Sijui ananipeleka wapi.
Huu ndio mtaa naoishi VERONICA.
Mtaa wenu umetulia.
Ah, sio sana.
Sio sana uswahilini kwetu, vituko kila siku.
Hata hapo kuna vituko VERONICA.
Unakaa nyumba gani hapa?
Ile pale
Unalipa kodi shilingi ngapi?
nalipa 12,000 kwa mwezi.
Unalipa bei nafuu.
Hata hivyo ni vyumba vya uani. Vyumba vya nyumba kubwa ni shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwa mwezi.
Mjini vyumba bei ghali sana. Bora kina Mzee Msisi alivyowahi kujenga lile banda letu.
Ah, VERONICA, ile ya kwenu sio banda, ile ni nyumba.
Lile banda tu Joel.
Okay, karibu ndani basi.
Mwenzangu, hapo roho ilinipasuka. Kwa nini anataka nikaribie ndani? Siku nyingine Joel.
Ah, VERONICA, kwa nini jambo inawezekana leo lingoje siku nyingine?
Hapo nilikwama. Haraka haraka nikatafuta cha kumjibu. Leo nimeishia hapa Joel, siku nyingine nitaingia ndani.
Haiwezekani VERONICA, uondoke bila kuingia chumbani kwangu leo.
Jamaa king'ang'anizi huyu, hapa nipata shaka zaidi. Tazama akanishika mkono kuonesha msisitizo.
Twende basi VERONICA mpenzi.
Ngoma za masikio yangu zilizibuka ghafla. Jamani, nilikuwa sijaitwa mpenzi tokea kuzaliwa. Nilihisi raha isiyomithilika.
Twende basi VERONICA.
Hapo sasa aliniloga kabisa, nikawa tayari kuingia ndani. Lakini Joel, nikajifanya kukataa.
Twende basi.
Basi niache nitembee mwenyewe. Neno mpenzi liliharibu kichwa changu Joel aliponiita. Jamani, mapenzi haya.
Karibu VERONICA.
Asante. Kilikuwa chumba kilichotimia kwa mtoto wa kiume. Jamani, kumbe Joel ana akili.
Vipi, mbona unawaza? Karibu ukae.
Nikae wapi?
Kwenye kitanda bado sijanunua makochi VERONICA.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Mama aliniambia ni makosa kukalia kitanda cha mwanaume.
Ah, hizo ni imani za zamani VERONICA. Wewe kaa tu.
Kwa kifupi hata mimi nilitamani kukalia kitanda cha Joel. Sijui kwa nini lakini. Okay. Joel, unatafuta nini?
Chupa, watumia kinywaji gani?
Ah, hapana, acha tu.
Ah, haiwezekani Vero. Yaani uje kwangu uondoke hivi hivi bila kutumia kinywaji chochote.
Okay, nitakunywa soda.
Soda gani?
Yote ile utakayoipenda wewe. Amejitahidi ingawa anafanya kazi ya kipato kidogo.
Lazima niwe makini asije akanipata siku ya kwanza.